Sasa mwanangu, kama nilivyokupanga sawa?
Ndio.
Ule mchongo si unakumbuka lakini?
Nakumbuka.
Nikwambia mwanangu sasa hivi nishatoka kwa single sasa niko kama nilivyokuambia vile vile milioni 10 cash nakugea.
Kwa simu. Milioni 10 cash.
Cash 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 nakugea. Sawa? Na
Sasa vigezo vile nimesahau. Vigezo gani vile?
Vigezo mwanangu nilivyopanga mimi. Nataka awe mcha Mungu, awe na nidhamu, awe na heshima.
Hilo limeisha kwangu. Wewe unaniamini? Limeisha.
Nakuaminia mwanangu.
Sasa hivi narudi.
Nakutegemea.
Ah, chapu tu sasa hivi.
Nakusubiri babu hapa hapa.
Haina noma.
Dalali ya Ivan.
Nimekuja hapa na bonge la dili.
Dili gani tena?
Kuna jamangu mmoja ametoka huko nchi za wapi huko tuachane nazo.
Za nje.
Ehe. Akaniambiaje Ivan, mimi nakuamini, nataka nitafutie mdada ambaye yani mtu wa dini, mstaarabu na anaheshima. Nikasema moja moja nije kwako Ebitoke.
Hela ipo.
Anatoa milioni 5.
Choo, shilingi milioni 5.
2 yako 5, 2 5 yangu. Maliza mchezo.
We, Ivan, nibadilishe nguo au twende hivi hivi?
Twende hivyo hivyo ili onekane chechigero.
Kweli?
Twende.
Twende.
Sasa kaka, mchumba huyu hapa.
Ndio.
Transporta.
Sasa kama tulivyokubaliana, mchumba si umemuelewa?
Nimemuelewa.
Anaheshima, vigezo vyote anavyo. Fanya kabisa ule muamala, mimi nicheze hapa.
Okay, poa, nakutumia ile milioni 10 yako baba.
Cho, shilingi milioni 10.
Wewe si utulie, nishatushakubaliana na kugawana nyumbani.
Yo, nitulie wakati nimekubaliana shilingi milioni 10 na wewe unanipa milioni 5.
Mama wewe.
Kwani kuna shida?
Watuma, ushatume?
Wewe kulaleki mimi sitapeli.
Sasa nishaiona sasa. Fresh, tutaonana nyumbani.
Yo, kulaleki Ivan mimi sitapeli kiki naomba.
Fresh.